Na wasalimu wote kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Nataka kuongea mambo matano muhimu ambayo yatakusaidia wewe utakayesikiliza ujumbe huu na utakuwa baraka kwako. Mambo matano tu ambayo ukiyazingatia utafurahia, utatembea na Mungu, utaishi na watu na watu watakuheshimu kuwa jasiri, mtu ambaye ana uoga, mwenye mafanikio. Jambo la kwanza, ningependa kukuambia kuna jambo linaitwa hasira. Hasira ni mlango mkubwa sana anaoutumia Ibilisi kukandamiza watu wengi. Mtu mwenye hasira huwa anaharibu mambo yake yeye mwenyewe, hata kama ni mambo yangeweza kutengenezeka. Unaweza kuwa mwanamke, hasira yako inavunja ndoa yako. Unaweza kuwa mwanaume, hasira yako inavunja ndoa yako. Hasira ni mlango ambao Shetani anautumia ili kukandamiza wengi ambao wangekuwa mashujaa na wangekuwa viongozi. Kwa hivyo ukitaka kuwa kiongozi bora, mfanyabiashara bora, mtu wa maana chini ya jua, ukitaka kuwa chombo cha kutegemewa na Mungu na wanadamu, ondokea mlango wa hasira. Hasira ni mlango mkubwa sana unamaanisha Wakristo na mtu awaye yote chini ya jua. Mlango wa kwanza, pambana kushinda hasira. Hasira ni mlango ambao utafanya uende jehanamu, utafanya ukosane na watu wote, utafanya we mwenyewe unjione nduni, mwenyewe unjidharau na mwenyewe unjione haufai. Asa hasira, na Mungu akusaidie mwaka wa 2025. Number 2, hofu. Hofu ni mlango mkubwa sana ambao Shetani anautumia kugandamiza wengi. Hofu itafanya shujaa alemewe na jambo ambalo angeliweza. Hofu itafanya ulale njaa. Hofu itafanya ukose mwanamke bora ambaye ungepata katika maisha yako. Hofu itafanya ukose mwanaume bora ambaye angekuwa baraka katika maisha yako. Hofu itafanya hata biashara ushindwe. Mambo mengi utalemewa sababu ya hofu. Hofu ni mlango wa kipepo ambao sio mzuri, ambao sio mwema, unaoweza ukaleta madhara makubwa mno katika maisha yako. Na shetani huwa anatumia mlango wa hofu ili kukukandamiza wewe. Na wakati Yesu aliingia kaburini, hakuna silaha nyingine iliyobaki na shetani kule kuzimu. Alibaki na hofu tu na uoga. Shetani akitaka kukutingisha, anakutupia hofu, anakutupia uoga. Unakuta unaogopa kitu ambacho ungeweza wewe. Kwa hivyo jiamini mwaka huu, usiwe na hofu ya maisha, usiwe na hofu ya kuhubiri Injili, usiwe na hofu ya biashara, usiwe na hofu yeyote. Muamini Mungu, Mungu atakuwezesha kushinda hofu. Mlango wa hofu ni wa shetani. Hofu ya kipekee unayofaa kuwa nayo ni hofu ya kumwogopa Mungu na kumheshimu Mungu katika jina la Yesu. Mlango wa tatu, tamaa mbaya, tamaa iliyopitiliza. Unatamani vitu mpaka maisha yako hayakae vizuri. Unatamani vitu vya wenyewe, unatamani mke wa mtu na uko na wa kwako, unatamani pesa za watu wengine, unatamani biashara zao. Unakumbuka, unakuta rafiki yako anafanya biashara ya kuuza ndizi ama ya kuuza manguo, wewe uko na biashara yako tofauti. Unaanza kuwa na tamaa ya mwenzako na unaanza kuifanya, wewe unaanguka, yeye anaendelea. Maana tamaa iliyopitiliza hiyo, unapenda pesa kupitiliza, unapenda mambo kupitiliza, mpaka baadaye unajikuta umefanya dhambi. Kaa mbali na tamaa. Kaa mbali na tamaa. Tamaa ni mbaya, tamaa ni ulafi, tamaa ni mbaya. Tamaa shetani ataitumia kukukandamiza na kukupotezea maisha na mwelekeo wa njia zako. Hicho unachokifanya kifanye kwa bidii, na mwisho wake utafanikiwa na utamshukuru Mungu wetu katika jina la Yesu. Jambo la nne, uongo. Uongo umefanya watu wengi wakuwe waongo na wakusanya na Mungu.
Unakuta mtu anafanya uongo, kila mambo yote ni uongo, uongo, mambo yako yote unaendesha kwa uongo. Uongo ni roho mbaya. Uongo unatesa watu wengi sana. Uongo umeangamiza kanisa, uongo unaangamiza familia, uongo unatenga rafiki na rafiki, uongo unatenga na Mungu, uongo unakutenga. Rafiki ya uongo ni Setani. Rafiki ya uongo ni Setani. Na hata Yesu amesema mama, uongo una baba. Aliwaambia watu, nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi, maana mnapenda uongo na kuufanya, maana yeye ni muongo tangu mwanzo. Kwa hivyo unapokuwa muongo, wewe baba yako ni Ibilisi. Leo tarehe 1, acha uongo, tembea katika kweli na nuru ya Bwana. Ambia wenzako ukweli, ambia watu ukweli, wacha kujisifu, wacha kujiinua kiburi chako. Muamini Mungu, acha uongo, ongea ukweli. Mungu wa ukweli wote atakuthibitisha. Mungu wa ukweli wote atakusaidia. Mungu wa ukweli wote atakuwezesha. Mungu wa ukweli wote atakuinua. Kwa maisha ya uongo ni mabaya. Jambo la mwisho ni kukaa mbali na Mungu. Unapokaa mbali na Mungu, maisha yako yanakuwa mabaya. Mtu ambaye anakaa mbali na Mungu ni mtu ambaye anaenda njia kinyume na Mungu, ni mtu ambaye ana ulinzi. Unatazama haya maji yako ndani ya hii chupa, ukiyamwaga yamwagiki, ukiyatupa, hata ukiyatupa na mleta yatuka hapa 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 ndani. Sasa hii chupa naweza kulinganisha na Mungu vile anavyolinda mwanadamu. Haya maji yako ndani ya hii chupa ni wewe. Wewe ndio uko ndani ya hii chupa sasa, wewe ndiye maji uko ndani ya chupa. Ili ganda la juu ni Mungu. Hivi ndivyo Mungu anavyotulinda. Mungu ametuzingira, na popote ulipo uwepo wake unakuzingira, uwepo wake unakulinda. Kwa hivyo unapoondoka karibu na Mungu, unaenda peke yako, utaishi maisha mabaya sana. Unaishi kuishi maisha ya Mungu mwenyewe akikulinda. Usikae mbali na Mungu mpendwa, wewe ambayo yaokoka. Ndio maana maisha yalivyo vile yalivyo. Mtu ambaye hajapata pesa na ameokoka na anamuogopa Mungu kwa moyo wake wote, huyo ni zaidi kuliko yule aliye na pesa nyingi na hana Mungu katika maisha yake, because he is not protected. You either be protected by the devil and witch doctors, lakini wewe niambia hakuna anayekulinda kama unakaa mbali na Mungu. Jitahidi kumkaribia Mungu mwaka huu, tembea na Mungu mwaka huu na utafurahia mapenzi yake na matunda yake katika jina la Yesu. Hayo mambo matano ni ya muhimu sana. Jambo la kwanza, ondokea hasira. Jambo la pili, ondokea hofu. Jambo la tatu, tamaa iliyopitiliza mipaka yake. Jambo la nne, uongo. Uongo ni baya, hakuna uongo mdogo na mkubwa. Baba ya uongo ni Ibilisi. Na jambo la tano, usikae mbali na Mungu. Ni mimi wenu Apostle Zakayo Kariithi hapa Osana Miracle Center, Word of Faith Church, nikiliinua jina la Bwana na kutamka neema ya Bwana. Hayo mambo matano ukayashinde ili utembee na Mungu. Karibu, Bwana akubariki. Amen.